Tumeamua kumuunga mkono Daktari Samia kwa kufanya Arusha mji usiolala, kwa kuwa mzunguko wake unaongeza uchumi kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, katika hilo tutakuwa na tukio la kihistoria la magari ya aina ya Land Rover, iwe ni Defender, iwe ni Range Rover, iwe ni Discovery, yataingia kuanzia tarehe 10 na tarehe 12 ndio maonyesho katika mkoa wetu wa Arusha. Magari yasiyopungua 1000 na yatakuwa kwenye urefu wa kilomita 12. Ujerumani ndio waliochukua tuzo, walikuwa na magari 632 yenye urefu wa kilomita 7 na wameingia kwenye rekodi ya Guinness duniani. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Waziri. Jana tumepokea email kutoka kwa ndugu zetu wenye mamlaka ya kutunza rekodi zinazovunjwa duniani, watu wa Guinness. Wametuandikia email ya kutujulisha tumeona jambo jema Tanzania katika mkoa wa Arusha, na wamekubali kushiriki kwenye maonyesho yetu. Tukipata huo ushindi, tunaiweka Arusha kwenye ramani bora, inakuwa Arusha yenye thamani, na tunakuwa tumemuunga mkono Daktari Samia kwa vitendo, sio wale wanaosema anaupiga mwingi alafu akikaa upande wa pili hivi wanatafuta huo mwingi wenyewe kuudaka wadumbukize chooni. Kwa naomba kutumia fursa hii, na kwa kuwa vyombo vya habari viko hapa, kuwaomba watu wote wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla na taasisi zote wenye Land Rover, iwe ni Defender, haijalishi ni ya mwaka gani, ili mradi natembea, njoo tuandike rekodi mpya na tumpe heshima Daktari Samia nchini kwa kufanya kazi nzuri ya utalii. Na nimeongea na wenye mamlaka, Mheshimiwa Waziri, watu wakitoka huko mikoani, kwa sababu tayari mpaka jana nchi 9 zimethibitisha kuja. Kenya wanakuja, Uganda wanakuja, Rwanda wanakuja, habari ya hapa Malawi, Zambia, mpaka South Africa wanakuja kuungana na Watanzania wenzao hapa Arusha kutangaza utalii na kuonyesha magari waliokuwa nayo. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, najua ratiba yako ni ngumu, hata usipokuja wewe ukawatuma tu watu walioko kwenye taasisi yako wenye magari aina ya Defender, Discovery, utakuwa umeshiriki kuongeza chachu ya maendeleo yetu.